Bingo, I'm OG kutoka AloboVibes. So ndugu mtazamaji wa AloboVibes, hakikisha umesubscribe, like, comment na kushare ili kusupport kazi za mahoma na AloboVibes sio kwangu peke yangu, AloboVibes ni ya kwetu sote. In short niseme kuwa AloboVibes ni fahari yetu. Vile vile unaweza ukanifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram, ingia pale andika Msakatonge OG, au unaweza kaandika Mwana Mboga utanifuata. Hakikisha umenifollow na kutani on notification ili kupata kila nachoenda kukiposti kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Sema jana bwana kulikuwa mambo fulani amazing sana, okay? Kuna jambo ambalo lilitokea sikuwahi kuliona kabla, na ni jambo ambalo lilinikosha sana kutoka kwa kijana wetu. Atajitambulisha kwa majina afu mambo mengine yatafuata. So bro, mambo vipi?
Fresh daddy.
Mishe vipi?
Kama kawaida.
Harakati vipi?
Ile ile.
Ile ile au si?
Yep.
Yes, najua ndo first time okay kuonekana kwenye TV yetu ya AloboVibes, so itapendeza sana ujitambulishe kwa majina afu mambo mengine yafuatie. Labda kwa majina ni wakutaga nani?
Mi naitwa DIX BALL Top Model, le milliardaire, le mikiliste qui se respecte.
Yeah.
Dybala namba 11 mgongoni.
Ah, unyama mwingi sana. Sema wewe ni mwana Dar kama sikosei.
Ya, mimi ni mwana Dare lakini hapa camp nafahamika mchezaji. Ya, kati ya wachezaji ambao wana majina hapa kambini, ukiuliza Dybala kila mtu anajua.
Okay. Yeah. Yeah. Okay.
Yep.
Yeah, fashionable fulani.
Kuhusiana hilo sinajua ndo unyama mwingi yani.
Yes. Labda mlijuana, yani mlijuanaje na Bakhresa nini?
Bakhresa ni mwanangu wa faida kwa sababu amenitoa mbali sana kwenye feelings za kusaka money. So tumekutana naye tu Dar es Salaam, lakini pia ni mshikaji wangu, tumesoma naye tangu kidato cha kwanza hadi tulivyofikia kumaliza shule.
Yes.
So ni mwanangu kabisa, yani tuseme kwa sasa ni ndugu.
Okay.
Yep.
Da, unyama mwingi sana. Labda kipi usichokipenda kwa wavulana ambao wanaenda Dar es Salaam na kurudi mahome? Maana tunajua bwana huko mnapoenda huko kuna mambo yenu fulani mnayafanya fanya nini. So mimi Dibal kama Dibal nachukia sana kijana ambaye ana tabia kama hizi hapa. Zaidi sana tunapokutana Dar es Salaam ana change anakuwa hivi, sipendi kitu kama hicho. Hebu sogea mbele kidogo yani.
Yeah, labda niseme kwa upande wangu, unajua katika utafutaji kuna changamoto nyingi zinatokea. So kama ushauri wangu tu kibinafsi, unapokuwa mtafutaji upaswi kuvimba kwa mtafutaji mwenzio. Kwa kitu kizuri zaidi sana huwa ni kusapotiana, lakini pia huwa sitamani sana katika mtu ambaye anaishi naye vizuri, yani hawe na tamaa kiasi kwamba anaweza akaja kupata pesa kwenye njia ambayo si nzuri, yani in short utapeli. So kitu kama hicho huwa kinakera sana, kinauma kwa yeyote yule ambaye inaweza ikaja kumtokea.
Yes.
Kwa tutafute pesa zile za njia rahisi ambao zinatufaa sisi, na maana hata ukishare na mtu mwingine anajua kwamba eti hizi pesa zake ni halali, itakuwa ni mali binafsi au kasapotiwa na mtu mwingine.
Okay.
Yeah.
Yeah, labda tukiachana yote hayo, hivi unajishughulisha nini kwa masuala ya kipato?
Ya kuhusiana na business au tuseme investment kwa Kiingereza, yani uwekezaji.
Yes. Yeah.
Mimi najihusisha na masuala tu ya fashion kama unavyojua. Kwa nimewekeza kwenye duka mbili, na duka ya takataka pia na duka ya fashion kama unavyoona ambayo imefanana na mimi yani.
Yeah, unyama mwingi sana mzee wangu, nakubali. Okay.
Yeah.
Sema jana kuna tukio ambalo ulifanya. Okay, mimi nikupe sifa zako tu. Nikupe sifa tu blaza. Shikamoo, shikamoo blaza, shikamoo.
Maraba.
Nimekuamkia mara tatu my blaza, D Bale kama D Bale, okay?
Top model.
Top model au si?
Le milliardaire, le mikiliste qui se respecte.
Jana ulifanya kitu kikubwa sana my bro. So nakupongeza sana, nakupa salute kubwa sana kwa kuwa ulichokifanya jana my brother, mpaka jamaa aliposti, sawa.
Yep.
Afu alidai kuwa D Bale. Hapa kuna kauli ambayo sio poa. Alafu akadai kuwa mwekezaji mkubwa sana.
Yani sema tu mimi naitwa Mapumbu D Malome 4. Yani yote ni majina unayoyapata, unajua ukiwa una kipato unapewa majina mengi sana.
Yeah. Okay. Ila alichokidai hapa sawa, ni mwekezaji mkubwa sana.
Hiyo Malome.
Asante bosi, pale nilipomwambia tu nasikia njaa, papo hapo dala 50 na yupo Checheni real friend. So akawa ameweka picha yako hapa sawa, ameambatanisha na muamala ambao ni imethibitishwa umepokea 105,000 sawa, kutoka kwa namba yako, niweke siri, yeah, majina nini kitu kama hicho.
Yeah.
So 105,000 blaza yangu, mtu amekulilia njaa, umetuma kitu kama hicho. Da, kiukweli shikamoo, heshima inakufaa blaza.
Yeah, yani mi niseme tu hilo ni jambo la kawaida kwa upande wangu, lakini ni jambo kubwa sana kwa yote yule ambaye anaweza kaona hivyo, maana sio jambo rahisi sana hapa kambini utoe 100,000 tena mwanaume mwenzio.
Ni
Unajua kwa sasa vijana wengi pesa zao zinaenda kwa wanawake, lakini mimi ninayejua nimeishi vipi na mtu, kwa hiyo akiwa na shida, yani tuseme sio kwamba eti nitaenda kiundani zaidi. Yani jamangu alikuwa na tatizo kidogo, lakini zaidi sana ilikuwa ni hela ya matumizi.
Yeah.
Yeah. Akanambia mwanangu, mi hela ya matumizi kidogo inanisumbua. Nikamwambia mwanangu wa faida, mi hapa kuna muamala yani umetisha.
Yeah.
Kwa si ajabu sana kukuachia 100,000 na takriban hizo 5,000 za huko kama makato.
Makato nini?
Kwa nilifanya hivyo kwa sababu yule jamaa ameshanisaidia mambo mengi sana. Kwa hiyo naweza nikazidi kufanya vile, sio kwake tu, hata kwa yeyote yule ambaye ana shida ile ambayo mimi nina uwezo wa kuikizi, ya na uwezo wa kufanya hivyo. Ya kibinafsi nilifarijika sana na niliona nimefanya kitu cha msingi, na watu tuzidi kuwa na moyo kama huu.
Yeah. Da, mi nakupa hongera tena. Maana mpaka muda ambao tunaongea hapa sawa. Yaani nakuangalia blaza ila sijarizika bado.
Usitue.
Sijarizika bado yani na ulichokifanya ni kitu kikubwa sana. Labda neno lolote la kuongea sawa kwa vijana ambao wapo mahome kule au tuseme mamtoni, okay? Ambao wana zile hali za unapomlilia shida nini, bani blaza angalia hali ngumu msosi nini. Kulikoni au kutumia wewe, yupo tayari kumtumia mtoto wa kike dala 500 au tuseme dala 20, anashindwa kumsaidia mwanae au ndugu yake ambaye alitoka naye mbali, walifight pamoja. Neno lolote la kuambia brothers ambao wana tabia kama hiyo.
Kwa brother, mimi niseme tu kikawaida huwa ni jambo la kuhuzunisha sana, kwa sababu hapa kambini hatuna mambo mengi sana makuu ya kusema kwamba eti mtu akikutumia hata dala 50 ukakosa kushukuru. Sasa hivi tunahangaika sana hapa kambini kiasi kwamba mtu akikutumia dala 5 unamwabudu, siku hiyo unamjaza status, siku hiyo unamweka profile picha. Kwa tuseme nusu kumwabudu. Kwa pesa mwanaume hapaswi kuzivuruga tu kwa mwanamke.
Yeah.
Vile vile anapaswa ajue kwamba eti kuna watu wa faida, damu zake nini, hata marafiki.
Yeah.
Yaani ukimtoa ina maana hata 20,000, 25,000 inakuwa ni hela inamtosha sana. Kwa tuwe na moyo wa kusaidiana, kumsaidia mtu sio kwamba hadi uwe Marekani aweza uwe wapi. Lakini mara nyingi watu wa Marekani wanadili na matukio. Hivi huyu ananifaa kiasi gani? Nilivyoishi naye, yani tulivyokuwa tangu watoto, yani kumbukumbu. Yani mtu wa Marekani asipokuwa na kumbukumbu na wewe ni ngumu sana kukusaidia.
Yeah.
Yeah.
Da. Mi mpaka hapo blaza yangu sina neno lengine la kuongea, labda jambo lolote la kuambia watazamaji wa Alobo Vibe, lakini nitatamani sana vijana, okay guys ambao mnatazama kupitia Alobo Vibe, higeni tabia my brother hapa, zaidi sana kwa wale ambao wapo mtoni. Mimi nachukia sana, nachukia sana sana sana, niweke tu public, okay, pale unapokuwa na shida afu unamlilia mwanao wa faida na kutoa nje, anapokutoa nje azipiti siku mbili siku tatu, unapoulizia mitaa ya kati wanakuambia ah, babi mdada fulani alipokea dala 200, alipokea kiasi kadhaa, inakuwa sio poa. Unamwacha mwana unamhudumia bimdada, inakuwa sio good. So napenda sana wahige tabia my brother hapa DIX BALL kama DIX BALL, okay? Alifanya kitu kikubwa sana na yupo camp, hajaingia mamtoni. Da, nime appreciate sana kitu kama hichi na nilikipenda. Labda neno lolote la kuambia watazamaji wa Alobo Vibe.
Ya mimi kusema kwamba swala la Alobo Vibe tunafurahika sana kwa kuzidi kufanya interview kama hizi.
Asante brother.
Ya pia nitoe shukrani kwa yote yule ambaye ataona interview na awe na moyo kama huu.
Asante.
Nilitoa 105,000 kwa rafiki yangu kwa sababu alilia njaa tu. So kwamba eti mwanamke yote yule akilia pesa nikampa kirahisi, yani ni ngumu sana. Yani ni bora sana nikamsaidia mwanaume mwenzangu. Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba kila mtu awe na moyo kama huu na kumsaidia mtu, sio kwamba eti utoe hela nyingi, ina maana unatakiwa kufanya yani ile nusu tu kidogo ya kumfaa mtu mwingine na akakushukuru.
Yes.
Ya hivyo tu bro.
Yeah. Bana, nilikuwa na my brother from another mother. Okay, DIX BALL sema na jina fulani sitaki hata kulitamka. Jina gani ile?
Mimi naitwa Malome 4 Mapumbu Dire, top model.
Yes, asante ndugu mtazamaji wa Alobo Vibe, ni Msakatonge OG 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 OG. Nikumbushe tu ikiwa ulikuwa subscribe, like, comment na kushare. Hakikisha umefanya hivyo ili kusupport kazi za maho.